Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Namba ngapi? Rechi, karibu nani? Tuimbe wimbo ni tabibu. Imba katika roho kabisa. Leo sina mengi sana ya kusema, zaidi nina mengi ya kufanya. Sema amina. Ukipaza sauti yako kuna jambo linatokea. Sema amen. Tutaimba wimbo ni tabibu wa kweli. Sijui namba ngapi? Namba? Basi tuimbe ni tabibu wa kweli. Hebu imba katika roho. Zama rohoni, maanisha kile unachokifanya.
Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Tupige makofi.
Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake Yesu.
Hatufai kuwa hai wala hatutumai, ila yeye kweli ndiye atupumzisha. Imbeni, imbeni
Hebu paza sauti zaidi kidogo. Imba kwa kumaanisha.
sifa za Yesu Bwana, kweli limetukuka jina lake Yesu. Uliona tamu jina la Yesu Kristo Bwana, yuna sifa mwenye kufa asishindwe na kufa. Imbeni, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana. Makofi yako. Limetukuka jina lake Yesu.
Na mpe Yesu makofi zaidi wakati unaketi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku muhimu sana kwetu. Ni siku ambayo tunahitimisha kongamano letu la siku 5. Vile tulianza tangu Jumatano na leo ndio tunamaliza. Sema amina. Kabla sijaelekea mbele zaidi, leo sina mengi ya kuzungumza. Leo tuna maombi. Malaika wa Mungu au Roho wa Mungu ametupa kazi moja ya kufanya, kuhakikisha kila mtu Mungu anamtendea jambo. Pima kipimo kilicho sahihi na ujiridhishe kwamba hiki kipimo ni sahihi kumpa Yesu makofi. Haleluya! Watu wa Mungu, haleluya! Haleluya! Sawa! Sawa! Sauti ya nabii. Kwa hiyo kazi kubwa iliyopo leo ni maombi ya kutimiliza neno la kufunguliwa. Sema amen.
Na kwa sababu hiyo nitasoma maneno machache katika Biblia Takatifu ambayo yalibeba ujumbe wa maombi ya siku 5. Maneno hayo ni kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 15. Halafu tunakwenda kwenye maombi. Mtikise jirani yako, mwambie usichoke. Mwambie wakati ndio huu. Mwambie naamini utapokea. Mwambie najua Mungu anakupenda kuliko unavyofikiri. Sikiliza nikwambie mpendwa, yako matatizo ambayo wewe unayajua na mengine huyajui. Malaika wa Bwana wameandaa operation. Wakati fulani Mungu alimwambia nabii mmoja, unatakiwa ukatoe unabii. Lakini akamwambia nenda. Naomba unisikilize kabla tujasoma hili andiko. Sema amina. Akamwambia nenda. Unajua unapoisema huduma ya kinabii ni tofauti na huduma ya kichungaji. Huduma ya kinabii, nabii anasikilizaga maelekezo ya yeye aliyemwambia nenda. Hivi ni kwa nini hausemi amina wewe? Ndio maana vitu vingi manabii wanafanya, wachungaji vinawachanganya. Ni rahisi kusema kwamba hamna kitu hapo ise. Hii kitu inawezekana vipi? Nakumbuka wakati fulani niliitwa kwenda kumfanyia maombi mdada mmoja ambaye alikuwa amechanganyikiwa. Alitoa ushuhuda hapa baada ya kuwa amefunguka. Kama mtakuwa mnakumbuka wachache, alisema kwamba kuna wakati yeye alikuwa analala kitandani wake anafikiri yuko pamoja naye, lakini kumbe yuko na nini? Na nyoka. Nani nakumbuka kwamba mme alikuwa anajua yuko na mke, lakini yeye anasema mimi sikuwa hapo, nilikuwa naondoka. Sasa nilichotaka kuzungumza sio hicho, nitaka kuzungumza kwamba wakati tumeenda kuomba, tumemwombea sana kwa muda mrefu na bado akawa hajafunguka. Nikapewa ufunuo wa kufanya ukombozi kwake. Tuliandika jina na nini na nini. Nilipofanya maombi kwa ufunuo, sema amina. Mtu niliyokuwa naye alisema haya mambo ukiwaambia wachungaji ndio wanasema hapa hamna kitu. Nataka nikwambie kuna siri katika maisha. Maisha yako kwenye fumbo. Ndio maana hakuna anayejua ni lini yeye Mungu atamchukua. Hayupo. Na kama watu wangejua, wengine wasingejenga nyumba. Maana wakati mwingine mtu hajamaliza nyumba, Mungu anamwambia nakuhitaji. Mwingine ananunua au anafikia mafanikio, Mungu anamwambia nakuhitaji. Kwa hiyo siri ya hitimisho la safari yako analo Jehova. Kama ambavyo siri ya kufunguliwa kwako leo anayo Jehova. Leo ninataka nikwambie yako magonjwa, nazungumzia magonjwa. Kuna magonjwa katika roho na kuna magonjwa katika mwili. Sema amina. Magonjwa mengine katika mwili yanaweza kuisha hospitalini pale Mount Meru, lakini magonjwa ya katika ulimwengu wa roho anayeweza kuyamaliza ni Roho Mtakatifu. Hivi ni kwa nini hausemi amina wewe? Tafadhali mgeukie jirani yako, muulize, wewe usemi amina una shida gani? Mwili wako wote wanaganaga. Sikiliza nikwambie, kama umeambiwa una uvimbe, leo uvimbe unaishia hapa. Uko wapi? Sema amina. Kama amekwambia una kansa, Yesu anaweza kuiondoa. Wamekwambia kizazi kimeharibika, leo specialist amekuja mahali hapa. Sema amina. Nikwambie kitu, gari ikiharibika huwa wanapeleka gereji. Sema amen. Na kuna gereji pia zina viwango tofauti. Kuna gari ikiingia kwenye gereji fulani hivi inaingia humo ndani, ikitoka hata kama ni yako unaisahau. Imebadilishwa kila, imekaa kwenye mkao. Sema amina. Kama wanadamu wanaweza kufanya hayo, Mungu ni zaidi. Leo nataka nikwambie kuna magonjwa ya aina mbili. Wakati mwingine unaweza kuwa huelewi. Yako magonjwa ya kimwili ambayo ni kansa, sijui nini, sijui operation, sijui. Yako magonjwa mengi mimi hata siwezi kuyataja. Sema amina.
Sijui kuparalyze, sijui utumbo umejikunja, sijui uvimbe, sijui damu imechafuka. Nataka nikwambie leo, nataka niombe. Ni nani anaamini damu inaweza ikasafishwa? Wako wapi watu wenye imani? Ni waone. Jamani, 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 nani anayo imani? Jamani, jamani, watu nani? Mungu anaweza. Leo mimi sina mahubiri hata kidogo. Leo tumeanza mwanzo mpaka mwisho. Yaani kama kuna kitu kitatoka salama basi msielewe. Lakini nikueleze ukweli, hata mpunga kuna wakati unaingia kwenye mashine inatoka hata moja haijakobolewa. Sio umeshawahi kuona? Inaenda inatokezea haijakobolewa. Inaitwaje ile? Chui. Inapita kabisa. Mimi nakwambia nimewahi kuona. Unaingiza mpunga kwenye mashine ya kukoboa, inakoboa, kuna mwingine unatoka safi, ila kuna nyingine kama ilivyoingia ndo inavyotoka. Alafu baadaye kuna watu mashineni ni muhimu, wao kazi yao ni kuchambua ile iliyoingia na ikatoka ikae pembeni, huenda haieleweki. Sema amina. Leo kuna watu wamekuja na mizigo na mateso. Yaani mimi nasimama hapa lakini roho yangu itaenda mpaka kwako, itaenda mpaka kwenye kazi yako. Na nataka nikuhakikishie wale waliokudharau na kudhihaki, muda wa kuwakumbuka umekuja. Ni kama kansa, ni kama nini, mguu mishipa imekataa, kichwa, macho, lenzi imeharibika, uti wa mgongo umefanyaje, ute umekauka, na mambo mengine mengi yanaweza kutengenezwa na ushirikina, lakini yanaweza kutengenezwa na upungufu wa vitu fulani fulani katika maisha yako. Nataka nikuhakikishie kuna mtu anaweza kutengeneza ukimwi. Mimi nimeombea na nimeona anatengeneza ukimwi, na aliniambia namna wanavyokuwa wanatengeneza. Lakini moja ya zana waliokuwa wanaitegemea au wanaitumia kutengeneza ukimwi ilikuwa ni kitovu cha mtoto. Na aliniambia kabisa kwamba kitovu cha mtoto kile kinapokatika ni sumu. Kwa inapoboreshwa na vitu fulani vya kishirikina, mtu akachanganyiwa kwenye chakula akala kabisa, anaonekana asilimia zote ameathirika. Hasa haya yote yanaweza kutengenezwa. Kuna watu wanatengenezewa mimba inatungwa nje ya kizazi, ni mfumo unatengenezwa kishirikina. Ndio maana wakati mwingine mama anaweza kuwa na ujauzito, wakautoa ujauzito wakauhamisha, huyu akajiona yuko sawa, lakini tayari kumekwisha fanyika. Yako magonjwa yanayoweza kupatikana katika hali ya kawaida, mengine ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio maana katika ulimwengu wa roho mtu anaweza kukutengenezea sura tofauti na ya kwako. Wanadamu wamezoea kukuona hivyo ulivyo, Na nikuibie siri, ukienda kwenye kioo ukijiangalia, unaona vile ulivyokuwaga mwaka juzi ndivyo ulivyo mpaka leo. Lakini wanaokutazama wanaona kinyago. Wanaokutazama wanaona huyu mtu alikwisha badilishwa. Na hawajui kama amebadilishwa, wanasema amebadilika. Hauko. Kama kuna neema fulani ulikuwa nayo, ile neema inachomoka, unabaki mwepesi na wa kawaida. Leo nataka niseme, pamoja na maombi nafanya, nataka nizungumze, nitakwenda kuomba mwishoni, watu wa aina yoyote wasikuzoee. Haya makofi, sijui kama nalipigia hili neno nalozungumza. Hata mmoja asije akajidai eti na viushirikina vyake anaweza kuvifanya kwako. Mwambie mimi nilikwisha kuwa tofauti. Wawili wakinyanyuka wakasema amina, kuna jambo Bwana anafanya. Sema amen. Sasa nisikilize. Nisikilize. Unaposema huduma ya kinabii inaongozwa na sauti, kuna wakati Mungu alikuwa anawatuma watu. Naomba nisikize maneno machache alafu tuende kusoma andiko na kisha niende kwenye operation. Sema amen. Sema amen. Kuna watu ambao Mungu aliwatuma. Alipowatuma aliwapa maelekezo. Balaam, sijui Balaki, sijui Balaam, nabii. Majina ya watu wawili kati ya Baraki na Balaam walikuwa ni mmoja nabii, mwingine alikuwa ni mhitaji. Sema amen. Lakini nataka nikwambie, nabii mmoja alitumwa na Mungu. Mungu alimwambia nenda ukaangamize taifa lile. Ukamkuta yule nabii anayeabudu madhabahu ya shetani. Mungu alimtuma kwenda kuipasua ile madhabahu. Lakini huyu nabii Mungu alipomtuma alimpa maagizo. Na ndio maana nakwambia huduma ya kinabii inatembea na maagizo. Kama unaamini leo kuna maagizo Mungu amenipa, iko nafasi ya kwako wewe. Sauti ya watu wachache ikisema amina, Bwana asifiwe. Sawa, sema sawa sawa. Sawa. Nabii Mungu akamwambia nenda kaangamize. Lakini maagizo mengine Mungu aliyompa alimwambia nenda lakini usile. Huyu nabii akaenda akamkuta yule anayefukiza uvumba kwenye madhabahu. Nabii akasema, ewe madhabahu, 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 madhabahu utapasuka na majivu yatamwagika. Nabii amebeba mamlaka, uko upako juu yake. Ngoja nikwambie, leo ninauona upako umejaa sawa sawa. Ngoja nikwambie, leo utakwenda kuwashangaza maadui zako. Kimo cha ujazo wa imani ni makofi yako wewe. Mtu aliye na uhakika huo haogopi. Na mimi nakuambia usiwaogope wote waliofanya jambo lolote kwako. Akafika akasema, madhabahu utapasuka na majivu yatamwagika. Yule nabii wa Baali akamwambia, akanyosha mkono, hasira ikamjaa, maana akamwambia na ishara ni hii hapa, madhabahu itapasuka. Ile madhabahu kweli ikapasuka na majivu yakamwagika. Yule nabii akasema, mkamateni. Akanyosha mkono, mkamateni. Ule mkono ukakauka, haurudi wala hauendelei, mkono ukabaki vile vile. Sema. Akamwambia, naomba uniombee kwa Mungu wako. Hivi unaamini maadui wataanza kukuomba msamaha? Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Hebu mgeukie jirani, mwambie sio hivyo. Mwambie tena sio hivyo. Na kuhakikishia maadui watakuomba msamaha. Ah, bwana wewe, wewe, wewe. Nasema maadui watakuomba msamaha. Sema amen. Aliponyosha mkono, mkono wake ukakauka. Nataka nikwambie.
Silaha yoyote utakayoitumia, iwe kinywa, uwe mkono, uwe ushirikina, utakwenda kumwonyesha wewe. Mkono wake ukakauka. Mkono ulipokauka, akaanza kumwambia, basi mwambie Mungu wako anirehemu, anisamehe. Yule nabii akamwambia, Bwana mrehemu. Mkono wake ukashuka. Watu wote wakaogopa. Alafu kwa sababu kazi aliyotumwa amemaliza, akapanda punda wake, anafanyaje? Anaondoka. Lakini wakati anaondoka, mzee mmoja aliyekuwa nabii kwa mujibu alivyojitambulisha, akatuma watumishi baada ya kupata taarifa, akamwambia nenda, akamwambia yule nabii aje. Akaitwa nabii, akarudi. Aliporudi yule mzee aliyekuwa nabii akamwambia, nimesikia kazi uliyoifanya.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.